Naomba nisikize vizuri kwa makini. Usinisikilize kwa maana utaka unipinge au utanielewa. Na ninasema bila kutafuna maneno, Yesu sio Mungu. Na sisemi mimi, anasema Yesu mwenyewe. Kimsingi sisemi mimi, anasema Yesu mwenyewe. Inasema Biblia. Anasema Mungu ye mwenyewe. Yesu sio Mungu. Yehova anasema Yesu sio Mungu. Anamwita mwanangu. Hamwiti Mungu mwenzangu, anamwita mwanangu. Msikilizeni yeye. Na kimsingi siongei mimi kwamba Yesu sio Mungu, inaongea Biblia. Ninachosema mimi siongei mimi, inaongea Biblia. Watu wengi Biblia mnaisoma kwa akili za mgando. Wazungu si wajinga. Ajenda ya miungu watatu sijui 10 ni ajenda ya wazungu zaidi ya miaka 1000. Ajenda ya wazungu wana akili, waliprogramu akili ya Mwafrika miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Sisi tuna akili ambayo imeprogramiwa na wazungu. Mapokeo ni hatari, mapokeo yana nguvu. Tena wazungu wangependa hata Biblia waibadilishe. Kwa Biblia ukiisoma katika akili ambayo wameprogramu wazungu kupitia dini zao, hutaelewa. Nitakiwa Biblia uisome ukiwa na akili uhuru dhidi ya mapokeo ya dini yako na dhehebu lako, ndio utaielewa. Biblia iko wazi kabisa. Maneno ya kwamba kuna Mungu watatu, yani mtu akwambia Yesu ni Mungu, tafsiri yake anakwenda mpaka Mbeya hajamaliza. Unajua Yesu alikuwa ndani ya Mungu Baba, Mungu Baba akajihusisha katika mwili. Hayo ni mambo yako wewe. Yesu amesema wazi bila kutafuna maneno, mimi na Baba tu wamoja. Shida ni ipi? Mimi Anton Lusekelo, mimi jina langu ni Lusekelo Anton, babangu ndio Anton. Mimi na Anton babangu tuko wamoja, nitoka ndani ya viuno vyake. Huwezi kunitenga mimi na Mwantembe. Mimi ni Chifu Anton Thomas Mwantembe Mwasandube. Huwezi kunitenga mimi na Mwasandube, nitoka ndani ya viuno vyake. Kadhalika huwezi kumtenga Yesu na Mungu. Huwezi kumtenga Yesu na Mungu. Ndio maana tunamuita mwana. Tunamuita mwana kwa maana tumekosa lugha stahiki. Maana Yesu sio malaika. Ukimwita Yesu malaika unakosea. Tena sana, amepita cheo cha malaika. Tupate neno gani stahiki? Tukasema sio ni mwana wa Mungu. Lakini Mungu hazai. Yesu hana DNA za nini? Za Mungu Baba. Hana. Mungu hazai kama unafikiri wewe. Ndugu zangu wa Bena kule ndani kule, ndugu zangu watu wa Sumbawanga kule ndani vijijini, Wakristo wenzangu wanafikiri Yesu alizaa kama vile ambavyo yeye anazaa watoto wake kule na mke wake. Mungu hazai wewe. Hayo ni matusi. Anasema katika Biblia hazai wala hajazaliwa wala hajaumbwa. Yeye na Baba ni wamoja. Kwa maana asili ya Yesu ni Mungu, lakini Mungu hatokani na Yesu, ila Yesu anatokana na Mungu. Ndio maana mbingu zilipofunguka hakusema Yesu kwamba mimi ni Mungu Baba, msikilizeni yeye. Yaani Yesu mmoja alisema hivi, ilitoka sauti kule juu mbinguni kwa Baba ikisema huyu ni mwanangu mpendwa. Huyu ambaye mnamtaka Mungu Baba ndio Mungu. Huyo Mungu Mwana ndio Yesu huyu. Yesu sio Mungu.